So guys, wewe ukidhania ni Mama Mboga tu ni video yake umeona, ama ni picha yake tu umeona, ama ni hiyo kitu umeona ndio umewatch. Kuna video zingine niko nazo. Okay, niko na list ya watu kama nne hivi celebrities wenye wengine hata nikikwambia hauwezi amini, hata huwezi jua. Kuna politicians, yeah? Kuna wanamuziki, yes. Kuna TikTokers famous, yeah. Mnajua TikToker mwenye obvious amefanya off late juzi tu hapa hivi. Ule najua ndio tutaanza naye, alafu tumalize na wengine. So stick to the channel wa mwisho mpaka wa kwanza ama wa kwanza hadi wa mwisho. Mazee, hii haifai kumiss. So at long last anaitwa Mama Mboga ameamua kukuja na kusema ni aje, ilikuwa hivi na hivi na hivi, na Wakenya naomba mnisamee. Story ni hii ya Mama Mboga. So kama uko umepata hiyo story, acha nikuchanue kidogo tu. Kuna madha fulani kutoka Meru na Mama Mboga, sawa sawa. So aliamua venye tu kuna kuanga na pressure ya do, obvious pesa hakuna, si ndio? So akaona ni aje, niko na beshte yangu. Beshte yake kwanza alimuintroduce akamwambia ni aje, mimi naweza kuintroduce mahali kwenye unaweza pata do, sawa sawa. Ndio anasemanga when it comes to friends, mazee, choose wisely. At least jua unatafuta rafiki mgani. But hapo kwa kutafuta do hata uhitaji kukuwa wise. Wetu as long as ni form ya do, we unajipa mara hiyo hiyo. So hivyo ndio ilihappenia Mama Mboga. So akakutana na beshte, beshte akamuintroduce kwa app, akamwambia ni aje, mimi naweza kuintroduce mahali kwenye utakuwa unapata tu do kama umekaa kwa nyumba. Nani anataka kumake do kama uko kwa nyumba by the way? Very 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 okay, yeah. Hiyo ni deal yenye iko sawa 100%. Hiyo ni kitu yenye kila mtu anaweza taka kufanya, like kumake do ukiwa tu kejani. So Mama Mboga akaona hiyo ni deal fiti sana, wacha ni give in. So Mama Mboga ame give in, akamwambia ni aje ule msichana, wakaongea sawa sawa, akamwambia sasa kuna kitu fulani na fulani na fulani inafanyika hivi na hii inafanyika hivi na hivi. So kwa hiyo app kuna ni kama kumeet wasee, una get ile tu ya kumeet up na wasee, kuna ile ya kumeet up na wasee. Kuna clip iko hapa nawekea moja kidogo. So akapatana na msee hapo hivyo. So baada ya kupatana na msee wakajuana, wakajuana. So ikakuwa mahali kwenye unajua relationship inafikanga mahali kwenye okay, relationship ikiwa changa, wacha tuseme ikiwa tuseme kitu kama 1 month hivi, 2 months, 3 months, okay, 1 to 3 months, a relationship inakuanga changa sana, yeah. So unapatanga venye mtu anaweza kwambia nitumie pic fulani, nitumie kitu fulani, nitumie kitu fulani. So hivyo ndio ilihappenia Mama Mboga akagive in, akaonyesha ni aje, wacha nikutumie, wacha nikutumie. Okay, before hiyo alikuwa anamwambia atamtumia do. Video ndio hii hapa juu hivi.
Mimi nilidanganywa na msichana mwingine, akaniambia kuja nikuonyeshe venye utafanya upate bwana. Akaniambia mimi nafanyanga huo, naona hata sitokangi kwa nyumba, nakula na kunywa nalipa rent. Akaniambia sasa kuja nikuonyeshe venye utafanya. Akaenda akanionyesha venye tunaingia internet. Akaniambia sasa utapata mtu wa kukusaidia, utapata mwanaume wa kukusaidia. Sasa kuingia mimi sikuwa najua kama huyu ni mwizi. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa. Akaniuliza niko na watoto wangapi? Nikamwambia niko na watoto wangu wanne na wadada yangu watatu. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa, bora kama utatii sheria zangu ama utakuwa ukinisikiza mimi kama bwana yako. Nikamwambia ni sawa. Bila mimi sasa tukaendelea. Akaniambia sasa wewe utafanya hivi, utanitumia video zako, ni utanifanya utatengeneza video nitumie, then nitakusaidia na pesa yenye nitakupea 20,000. Nikamwambia hapana, hii kitu ni ngumu kwangu. Akaniambia kwanza hebu nikutumie yangu. Akanitumia. Kunitumia yake mimi nikaona sasa juu huyo wakati nilikuwa nahitaji fee ya watoto wangu wakubwa, juu ni miaka 7 sasa imepita. Na watoto wangu au huyo wadada yangu na wangu walikuwa form 2. Sasa walikuwa wanahitaji fee. Nikasema sasa tu nitajaribu, nitafanya hizo video nimtumie. Nikatengeneza hizo video, akanitumia 20,000. Sasa hii 20,000 ikawa kama pigo kwangu. Alikuwa tu ananiambia hivi, we, hebu niwekee 2,000 hapo, usiponiwekea nitakuanika sasa.
So hivyo ndio ilikuwa makosa ilifanyika, sawa sawa, na anasema hiyo ilikuwa 7 years ago. Unaona, 7 years ago inamaanisha ilikuwa 2018. Yeah, 2018 ndio video ule sasa ule mzee alitumiwa hiyo nini akaweka, unaona, akaweka kwenye aliweka. So Mama Mboga alikuwa amejua hiyo story iliisha kitambo, unaona, sababu umesikia hizo threats zenye alikuwa anampatia. So hiyo story lazima Yeah, yeye alikuwa amejua hiyo story ilisha kitambo sana, kwa sababu tulisahau namba yake nilivuta na vitu mob. So saa hii ndiye ameamua kuleak hiyo video. But ukiangalia ile video vizuri sana karibu na sura ya mama mboga na hiyo video haikai ya kitambo. Yeah? Yeah. Ukitaka kujua kwenye kuna video nita mention hapo mwisho. So make sure umewatch video mpaka mwisho. Sawa sawa, make sure umewatch video mpaka mwisho nikwambie kwenye utapata hiyo video, venye utasearch. Sawa sawa. So hivyo like si video moja, ni video kadhaa. Yeah? Ni si video moja, ni video kadhaa. So mama mboga yeye ni I think ametumia hii tu kuescape hiyo ngori, but hivyo ndio ilikuwa. So ni kama alikuwa ameintroduciwa kwa business akaifanya vibaya. Unajua kuna venye unaweza kuintroduce kwa business na ifanye vibaya, unaona? But as long as mtu ameapologize ni sawa. Unaona? But media maze doesn't forget. Media haiwezi sahau wewe ni mwizi. Juzi tu Raila alipass. Una get? Kukakuwa na hizo clip za zenye William Ruto alikuwa anasema aje, nitakupeleka bongo bila bondo bila kujua. Huyu Raila hawezi kunishinda. Una get? So video zingine like unaweza leta hizo mavitu za kitambo sana, mtu anaweza kutoa kitu archives mpaka ushangae hii alitoa wapi. So hivyo ndio yule madam amesema, hivyo ndio mama mboga amesema. Hiyo ni video ya 7 years ago. So hiyo ni video ya 2018. So ukiangalia video ya 2018 na ya saa hii, kama unaweza ona different ni sawa. Usipoona different but bado pia ni sawa. Before nikuoneshe hizi video zingine, okay, now kuna ile design yenyewe relationship inakuanga changa. Unaona mtu mnapendana hapo sasa bado mko maongezi. Baada ya maongezi obvious kuna meetup moja, unaona? So hiyo meetup moja ndio itafanya mwende crazy, ujue ah, ni mti yangu, nini nini nini. Na mara mingi inafanyikanga hivyo. Obvious mtu hawezi kuitisha picha, hawezi kuitisha nude kama mko karibu na yeye, si ndio? Inakuanga ni distance. So watu wa distance relationship hii inafaa kuwafikia kabisa, unaona? So hiyo distance inafanya msee, unaona, juu msee ako mbali, wacha nimtumie kitu fulani ama wacha niitishe kitu fulani. Siku hizi mazee kuna viewers, sawa sawa. WhatsApp wanatusaidia, Telegram no, WhatsApp wanatusaidia, IG wanatusaidia. Kuna ile nini ya viewers, unaget mtu anakuitisha nini, okay, juu ni mtu wako na mnajuana, sijakataza mtu kutuma, but kuna viewers, si ndio? Ile mtu ana view mara moja ina disappear, si ndio? Kushinda utumie kitu msee, alafu hawa watu wa short wanakwanga short tempered sana, like hawa ni watu wanakwanga na anger issues, wanakwanga na hasira tu yenye hata ina mwelekeo, kwa sababu hao ndio unapatanga ati juu mmekosana tu hivi kidogo na kuthreaten na anaanza wewe usijaribu da, unaona like huwezi wacha msee ya amani. Make sure ukitumia msee picha yako, unatumia video yako, make sure unatumia msee mwenye unajua huyu naye hawezi nianika, Na akinianika then ni sawa tu. Like tuma ukijua unatumia malaika, eh? Tuma ukijua unatumia malaika, mtu mwenye hawezi kuexpose mahali popote, ama tuma ukijua unatumia mtu mwenye hamwezi pitana ama hawezi kukuacha. Unajua mara mingi hizi videos zinakuanga exposed ama zinakuanga leaked kwa sababu sisi hatujui, but sasa juu wewe umewachwa, unawachana na msee, yeye anaamua umeniwacha mimi hivyo, umeendea mtu fulani na si niko na video yako, acha mimi nifanye. Na ndio ilifanyikia juzi Mulamwah na Ruth K, si ndio? Sisi hatukuwa tumejua, mimi hata sikukuwa nimejua Ruth anakaa namna gani, mimi sikukuwa nimejua, hata sitaki kujua, hata sikuwa nataka kujua by the way, venye tu wewe pia huko unataka kujua, lakini sasa ukajua, unaona. So ni hivyo, ukiwachwa wachika tu ya amani. Like make sure ukitumia msee picha zako ama video yako umechukua hivi ukarekodi mzuri hiyo wakati, make sure hautamuacha ama hamtawachana. Make sure like kusikuwe na threatening, kusikuwe na oh, usiponifanyia kitu fulani hivi ndio ndazifanya kitu fulani, unaona. Ama basi kama ni kurekodi, si basi mrekodi mkiwa nyinyi wote wawili.
Afadhali mrekodi mkiwa wote wawili, ndio obvious mtu hawezi jiexpose, si ndio? Mtu hawezi jionyesha kwa wasee. Lakini ile ya kupiga picha unatuma nini, na hivyo ndio ilifanyikia Mulamwah na Ruth K. Unaona, sisi hatukukuwa tumejua, but ikafanyikia, na hivyo ndio ikakuwa wakaexposiana mbaya sana. Unaona, mara huyu sijui amenini, huyu amenini. Unajua hii story mazi, kama hukuona make sure ume comment hapo hivyo Mulamwah, nitakuweke alafu nitawaonyesha hiyo video. So kulikuwa na wakati yenyewe kulikuwa na video ya politician fulani, una get politician fulani, ndio hii picha yake hapa. So huyu politician pia yeye video yake ilikuwa leaked, una get ile, I think ilikuwa 2021 if I'm not wrong. So like okay, unajua siku hizi watu ni wajanja, eh? Watu ni wakora. Mtu like mnaingia kwa deal ile design yenyewe, okay, kuja tufanye kitu fulani ama nisaidie kufanya kitu fulani nitakulipa, ama kuja tufanye kitu fulani mimi nitakulipa, unaona? So ile tu ya mse kukuwa na evidence ama kukuwa na kitu ya kukuthreaten, anajua ana like wase wako na smartphone na kuna hidden cameras mob. Yani siku hizi kufanya kitu ukiwa msiri ni ngumu, kwa sababu kuna hidden cameras, kuna tu kamera tudogo tudogo, kuna CCTVs, una get like kuwa exposed ni rahisi sana. Kuna wakati yenye politician fulani pia video zake zilikuwa leaked, hivi hii picha yake iko hapa. So at least nani alikuja anaitwa nani, Mama Mboga alikuja akasema ni aje, poleni sana Wakenya, mimi nisamehe. Okay, siwezi kurudia kitu kama hiyo. Mimi ni mzazi, niko na watoto na mtoto wangu ako na mtoto, so inamaanisha ako na mjukuu, amesamehewa. But sasa kuna watu wako na viburi, mtu amezoea anajua, ah, wachana nayo, si mmeshaona, so nitafanyaje? Mmeshaona, so nitadu. Alicia Kanini mnamjua vizuri sana, mpaka watu wanasema venye waterfall alikuwa apewe kazi kwa Kanjo, unaona. So number one kuna Mama Mboga, sawa sawa, huyu wa juzi. Number two kuna anaitwa nani? Anaitwa Millicent Omanga. Comment niwaonyeshe video Millicent Omanga, sawa sawa. Number three kuna Bahati, Taylor Mboya. Ni venye tu nimewaambia, unaona like relationship ikiwa changa ama ikiwa ndogo ndogo, kuna venye tu mnakwanga wajinga, unaona. Wacha nitumie hiyo word. Kuna tu venye wasee wanakuwa yani mnakwanga tu mmebebwa tu fala, unaona tu unaweza fanya kila kitu na baby wa mine na mpoa wa mine, una get. But sasa ujuangi ni nini itafanyika hapo mbele. So baada tu ya nyinyi kukosana ndio kuna kwanga na hizi exposure, unaona kama I think ile ya ule politician, I think hiyo politician ya Millicent Omanga ilikuwa hivi. I think walikuwa wameelewana. Akamwambia sasa mheshi fanya hivi, wewe maliza kitu fulani na fulani na fulani, ni wewe make sure umenifanyia kitu fulani. Unaona? So ikakuwa labda ule politician akataka kumruka. Unaona? Na huyu alikuwa amerecord kisilent. Unaona? Mara mingi hizi videos zinachukuliwanga hivyo. So anytime unapata msee unaingia na msee kwa deal, like make sure pia wewe uko na kitu ya kujidefend nayo. Unaona? Make sure at least uko na kitu ya kujidefend nayo. Kulikuwa na mwanamuziki fulani hapo alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Avril. Yeah, Avril, mwanamuziki mrembo sana ule madam. Like media doesn't forget. Unaona? Na nimewaambia vizuri sana, ninawaambia kwenye mtapata hizi video. Make sure umecomment na umelike na umesubscribe kwa hii video. Make sure umelike, umecomment na umesubscribe kwa hii video. Ninawekea link ya nini hapo hivyo ya kwenye mtapata. Adios, make sure umesubscribe, umelike na umeshare. Oh, before nimalize. Mazee tufanyeni hivi, ya? Kuexpose msee haiwezi kukufaidi na anything. Imagine huyu ni mtu mwenye ako na familia, huyu ni mtu mwenye ako na wazazi, huyu ni mtu mwenye ako na watoto, huyu ni mtu mwenye ako na relatives, ako na shangazi, ako na uncle, ako na watoto wanamuita bibi uncle, ako na watoto wanamuita auntie. So kuexpose msee kama huyu, like okay, kuexpose msee si mbaya by the way, mtu akikukosea tu kumexpose si mbaya. But sasa unajaribu kuangalia like itanisaidiaje? Like kuexpose msee na kitu kama hiyo, like kule videos kama hizo mazee. Huyu ni msee mwenye like alikutrust na video zake.
Hakukuforce na wewe haukuforce, ilikuwa tu ile ya uzuri, manzi, babe niache nini nini nini, akakutumia. Roho safi kabisa, unaona? So huyu ni mtu alikutrust na akakutumia. Bahati mbaya yeye ni kama alivuta zako, yeye ana roho mbaya, alivuta ama hata labda ako nazo, but sasa ina at least inaonyesha maturity ile, at least wase wa like kuleak video za msee mwenye mliwahi date ama mwenye mlilala pamoja ama ya your wife ama your former girlfriend, your ex, juu tu amepata msee, I think si idea poa. Unaona, iliwezi kukusaidia anywhere. Mtu kama ameshaenda ameshaenda, unaona? Kama umeshawachwa umeshawachwa mazee, ukiacha wachika, tafuta mtu mwingine, oga rudi soko. Hivyo ndio alisema, oga rudi soko, yeah. Oga rudi soko, unless hiyo kuleak hiyo video itafanya mrudiane, ni sawa. Mimi sijaona kwenye msee ameleak video ya mtu. Okay, wacha tutumie mfano rahisi ya Mulamwah na Ruth K. Hiyo video ina venye zilisambaa mneti mbaya sana, waliwahi rudiana, in fact ndio walikosana sana, unaona, like ndio ilionyesha venye yani msee anakubeba tu aje, unaona? So mase, before ufikirie kitu kama hiyo na before utume picha yako kwa msee, make sure utakosea huyu msee, make sure huyu msee ni malaika, make sure wewe ni malaika kabisa, like wewe tu ni mzuri, wewe ni mholy wa waholi, ndio I think usijipate kwa ngori kama hiyo. But ni poa sana, ni poa sana, ni poa sana kujua like wase wakuwe tu na humanity, unaona, at least tukuwe na ile ubinadamu, si ndio? Una leak video za msee alafu okay, kuna zenye unaweza leak by the way, kama ni za kucheat, mi hata na I support. Huwezi cheat na niko na video zako ati yo nina hizo zinafaa kusambaa, in fact zinafaa kusambaa. Basi sasa ni mpo wako, ni venye tu mlikosana, una get hiyo haifai, haifai na hata haina maana hata kidogo. Make sure ume like, ume subscribe na umeshare. Nawawekea kwa link hapa hivi, ama make sure umesubscribe, make sure umesubscribe, sawa sawa. Link nawawekea hapa hivi ya kuwatch hizi videos hapo Chrome. Adios, adios, adios.